Mambo yanazidi kuwa mambo mara baada ya kuonekana kwamba kumekuwa na changamoto kubwa kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea, huku kila mmoja akiweza kutoa maoni yake kuhusiana na namna ambavyo Soka anahitajika kuweza kupatikana. Sasa hii inawachukua watu wengi zaidi na kuendelea kuandika kile ambacho kinapaswa kukiweza kukiandika kupitia kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kupitia kwenye media mbalimbali. Watu wamezidi kuandika na kupiga kelele na kupaza kwa ukubwa zaidi ili kuweza kuona ndugu yao Deusi Soka pia anaweza kupatikana. Sasa hii inawachukua watu wengi kwa kile ambacho kimekuwa kikiendelea na kuonyesha ni kwa namna gani basi ndugu yao anaweza kupatikana. Sasa hii imeweza kumuumiza zaidi Lema na kuendelea kuandika ni kwa namna gani anaumia kuona ndugu yao pia ameweza kupotea. Sasa unajua kuna mambo ambayo yamekuwa yakiendelea hapa katikati, kila mmoja amekuwa akionekana kwamba anahitaji kuweza kufahamu ni kwa namna gani basi huyu ndugu yao pia anaweza kupatikana. Sasa kupitia kwenye ukurasa mtandao wa kijamii wa X kwake Godbless Lema, yeye ameandika haya yafuatayo ambayo nakusomea hapa mtazamaji wa Baharia TV na uweze kuyafahamu kwa kina kuhusiana na kile ambacho amekiandika Godbless Lema ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Kaskazini. Sasa kupitia kwenye ukurasa wake mtandao wa kijamii wa X, yeye ameandika haya yafuatayo. Amesema kwamba, na nukuu hapa, amesema: Mheshimiwa Rais, usiruhusu huyu mtoto auawe, mwangalie kijana wako, mwangalie na huyu kijana. Hana kosa lolote huyu kijana. Damu huwa haikomi kunena na kulipa kisasi. Ni bora kukosa urais kwa kulinda uhai wa mtu mmoja tu. Kesho ni ndefu sana, kwani nani kaiona Ijumaa? Kwa hiyo hayo ni maneno ambayo alikuwa ameandika Godbless Lema kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea mara kuomba kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhusiana na huyu kijana aweze kumsaidia, aweze kupatikana. Licha ya kwamba kelele zimekuwa ni nyingi sana huko mitandaoni, kila mmoja akiona ni kwa namna gani basi anapaswa kuweza kuendelea kuomba na kuona ni kwa namna gani anaweza kupatikana huyu kijana ambaye alitekwa katika mazingira ya kutatanisha na watu ambao hawajulikani. Sasa hii imeweza kumchukua kwa ukubwa zaidi Godbless Lema na kuweza kufikisha ujumbe kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili kuweza kuona ni kwa namna gani basi anaweza kusaidiwa. Sasa nikusomee comment za wadau namna ambavyo wameweza kuandika kuhusiana hiki ambacho kimekuwa kikiendelea, na Lema ameendelea kuomba kusaidiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa komenti za wadau zinasema, hakuna aliyeona kesho, kila mtu atakufa, hakuna atakayeishi milele hapa duniani. Mwingine anasema Mheshimiwa Rais kaingiaje hapo sasa? Mwingine anasema huyu Soka alikuwa na kauli za ajabu sana enzi zake. Mwingine anasema kwamba msaada wetu wa upinzani ni mdogo sana, huyu kijana haonekani na jitihada zenu ni ndogo mno. Vijana wadogo mnawatuma wakiingia matatani mnawapoteza. Huu ni upumbavu wa hali ya juu. Nyie upinzani mnasota miaka yote, hamna mafanikio kwa tawara kamwe. Mwingine anasema muda wa Tanzania kujilinda wenyewe na kamwe asitokee mtu anajitambulisha na polisi na kukataa kunikamata, anaanza kutembea na mpanga pamoja na visu. Mwingine anasema mheshimiwa huyu mwenyewe suti yenyewe hai nyekundu ni nani? Mwingine anasema tunanyenyekea sana ndio maana tunanyanyasika sana. Maisha ni mafupi tu ndio maana wenzetu Waarabu kwenye haki hawajali kifo. Mwingine anasema bado nawabembeleza hawa wauaji hawa. Kiongozi tunasubiri kuona hasira za Chadema Tanzania nzima hapo Chang'ombe, na wapenda haki wote duniani tunasubiri nini aise. Mwingine anasema kila lenye mwanzo halikosi mwisho, ipo siku watajuana na kusaga na meno. Mwingine anasema Mungu sikia dua zetu, simama na wanaopigania haki, tumlinde dhidi ya wapiga majangili wa maisha yetu, katika wewe ni Mungu wa haki na utajiridhisha mapema. Mwingine anasema kwa CCM tunavyopenda madaraka, huyu Soka na wenzake wa kwao ni kitu kidogo sana, ila katika haya labda watawale milele. Mwingine anasema katika moja ya vitabu vya spika au rais ataeleza kujutia hii hali ya watu Kupotea na kutokomea hadharani kwa msisitizo au spika kuiweka kuwa ajenda ya dharura bungeni. Sijui mtapokea kwa namna gani. Mkumbukeni Mkapa alivyojutia mauaji kule Zanzibar. Mwingine anasema sijawahi kupuuzia ujumbe wako kila mara unapowaonya watu wenye viburi, naogopa kama wapo wanaopuuza. Mwingine anasema mwachieni Soka na tu changamsha damu zetu ziwe na hasira. Mwingine anasema hakuna aijuae kesho, Mungu atanena kwa wakati, tuna mkataba mrefu. Mwingine anasema inasikitisha kuona raia wanamuomba eti rais amsamehe kijana aliyemtenda, kisa kijana huyo anadai katiba mpya kwa Watanzania wote. Mwingine anasema baada ya ile place ya mwenyekiti kutokuzaa matunda, baada ya mawakili kugonga mwamba mahakama, ni wazi vijana na watu wa karibu wa Soka wanatakiwa kuja na mpango mbadala wa kushinikiza umma na serikali kufanya jambo juu ya vijana wenzetu. Mwingine anasema sitaki kudhani kuwa huko walipo mficha watakuwa kwenye hali mbaya, ni mwendo wa mateso kama mwachia hatokuwa na sawa kisaikolojia kabisa. Si wakati wa kuomba bali tu ni mobilization wanachama wa Chadema, maana kiongozi wa Chadema kutoka na kufanya kitu na wengine kutounga mkono. Mwingine anasema kwa nini wanamtenda kijana mdogo namna hii, lengo lao ni lipi? Mwingine anasema kwamba mnaomba kama vile nyinyi ni Mungu. It is a high time citizens demand the immediate release to of Deusi Soka kuhusiana na namna ambavyo amekuwa kikiendelea. Mwingine anasema yani mambo ni magumu sana. Mwingine anasema naona muhimili ya mahakama na bunge vyote vimekuwa captured by the state as a result now. Mwingine anasema kwamba hapa sasa hivi itumike plan B, mwenendo wa kuloga mpaka waseme nauza nyuki wa kichawi, popote ukiwatuma wanaenda na wanashambuliwa, iwe usiku mchana, jua mvua, ndani nje, yani popote wanafuata aliyekusudi. Natoa kwa majaribio, malipo baadaye. Mwingine anasema kwamba suni Mungu wetu atatenda mema tunayoomba, ardhi bado inapokea, ngoja tuzidi kuomba. Mwingine anasema kwamba kwanza hicho kitoto chake ni kibaya kama hicho. Mwingine anasema serikali ya CCM haitaki salama kama Soka. Mwingine anasema tatizo mnaogopa kufa, mnaogopa kupoteza maisha mazuri mnayoyaishi. Mwingine anasema wakiamua hawafiki 2025 tunaandamana nchi nzima. Mwingine anasema Mbowe aende kwa Jakaya Kikwete akamuombe atubembelezee kwa mama Deusi Soka watupatie tumetoka sasa. Mwingine anasema na nyie Chadema ndio mnaosababisha vijana wanaokuwa na chuki na serikali yao. Kwa nini msisubiri uchaguzi? Matatizo ni sehemu ya maisha yetu, lakini wengine ni kujitakia kuwa positive. Ishi maisha yako yenye uhuru. Mimi akichaguliwa yote sina cha kumpinga. Mwingine anasema mnaona kama cha ajabu, halafu hawa ndio wanataka kuongoza nchi kweli? No backbone, haki haiombwi. Period. Siku mtapojua hilo, ushenzi huo wote mtaiacha na CCM itakufa. Mnaomba haki yenu. Mwingine anasema pole sana wapenda haki, nimeona ya kwamba Soka hatupo naye yapita siku 6 sasa, inauma sana, lakini sababu ya kuona uoga wetu, acha tulie tuuliliwe moja kwa moja. Mwingine anasema Waswahili wanasema uchungu wa mwana ujuae mama, ama Abduli avae kiatu cha mama Soka aone maumivu yake. Mwingine anasema leo ni Soka, kesho ni mimi au wewe, pamoja utekaji, utesaji na uaji wake. Mwingine anasema maandalizi ya machafuko na maandamano yasiyo ya tija, yote hii ni kujikuta kina Nelson Mandela na Lumumba. Mwingine anasema kwa hiki ambacho kinaendelea basi wataumia watu wengi. Kwa hiyo hayo ni maoni ya baadhi ya watu, namna ambavyo wamekuwa wakitoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Mimi naitwa Ezekia Mtewele, Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Ya Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.